Mwaso.
Naam.
Zile nguo kwa nini zimeroa? Na wakati nilikuambia mvua ikiwa inakaribia kunyesha, ukiona dalili ya mvua uanue zile nguo pale nje. Kwa nini zimeroa?
Nilisahau mama.
Ulisahau?
Ndiyo, nilisahau bahati mbaya.
Ulisahau kutoa nguo kwenye kamba? Ulisahau?
Ndiyo.
Ila kuweka milegezo husahau, na kuiba perfume zangu kujipulizia hausahau Mwaso.
Samahani.
Vitu vya muhimu unasahau. Kutoka hapa nje kwenda pale barabarani kasubiria kale katoto ka yule mama mchangisha mchango hausahau ma. Kale kasichana kukazuia barabarani hilo hausahau, ni muhimu. Kila siku ni muhimu. Kumtongoza usigeri wa mama Edwin hilo hausahau. Hilo umeliweka kichwani hapa. Ila vitu vya muhimu unasahau, si ndio?
Hapana mama, bahati mbaya tu shetani alinipitia.
Aha. Mambo ya kuti wewe na shetani mmeshakuwa karibu sasa. Mmevutana karibu, mko hivi sasa. Wewe na shetani mko hivi. Shetani akiimba nibebe na unatikia nibebe, nichukue unibebe. Mko karibu, mko hivi wewe na shetani mpaka saizi mnapitiana kwenye mambo ya msingi.
Da. Ila mama.
Mbona ukifaulu mitihani useme shetani amekupitia? Mbona useme shetani hapa amenisaidia majibu? Ila kwenye mambo kama haya ndo mnashirikishana sasa wewe na huyo ndugu yako shetani mnawekana hivi, mmekuwa mapacha saizi. Wewe ni ibilisi maana yake saizi. Wewe ni kijukuu cha ibilisi, shetani mkubwa wewe. Pepo punda. Mwaso nakwambia na hilo komwe lako kama kabati la kuhifadhia katiba mpya, nitakuja nikudhabue nikupige vibao, mshenzi mkubwa wewe. Muone macho makubwa, kichwa kibaya tu kama penati ya Kagere. Siku nyingine uje uraze nguo zangu pale nje ziroe na mvua. Nitakuonyesha jinsi gani watu wanaruka kung fu hapa ndani.